وأشهد أن لا إله إلا أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغ، أبقي أم لطول مسافتي، أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لم يلب عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hotuba ya leo tutajifunza kuhusiana na marafiki, na hata siku hizo Mtume sema ad-dinu al-mar'i li sahibihi, dini ya mtu ipo kwa rafiki yake, na kila mmoja amtizame nani anamfaa kuwa rafiki yake. Hata mmoja ya watu wema alimwomba Allah juu ya marafiki, akamwambia, ye Allah, naomba nikifanya mazuri asinihusudu, nikifanya mazuri asichukie, asiumie, anipongeze na aniombee dua. Lakini unipe rafiki ambaye nikifanya mabaya asishangilie, anielekeze. Huyu ndo rafiki. Urafiki ni sumu. Kuna sumu ya marafiki, kuna sumu ya marafiki imekukuta ikakuambukiza tabia mbaya. Kuna marafiki umeandamana nao ikawa sababu wewe kuonekana mwizi, kuonekana tapeli, kuonekana huna maana katika jamii, hasa rafiki mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda mambo matatu. Ju'ilat qurratu aini li fi sala, alikuwa anapenda kusali. Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema tulikuwa tukizungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam mazungumzo ya hapa na pale, mtu na wake zake. Fa idha uqimatis sala kaannahu la ya'rifu minna ahadun, ikikimiwa sala kisha tusahau, utafikiri hatutambui tena. Akiingia ndani ya sala anapata utulivu. Hili ni jambo la kwanza alikuwa akilipenda. Lakini jambo la pili, tofauti na sisi, sisi tunapenda wanawake, Mtume alikuwa anapenda ndoa. Alisema wa utazawwaju nisa, alikuwa akioa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la tatu alilokuwa akilipenda, ajmal al-atur, alikuwa anapenda kunukia, alikuwa akipenda mafuta uzuri. Shurahul hadithi wengine wanasema ile maana ya mafuta uzuri inaingia pia kwamba alikuwa hapendi kukaa na watu wabaya. Muislamu ana jamaa zake, Muislamu ana watu wake 20, lakini hatuwezi kuwataja wote.
Ambao hawa ukiandamana nao ni sumu. Wallahi, kwa njia moja ama nyingine utaharibikiwa maisha yako. Na hizi ni nasaha. Nasaha zenyewe ni maneno, na maneno yenyewe yanatokamana na ulimi, na ulimi ndo true size ya mwanadamu, na ulimi ni sehemu kubwa katika mwili wa mwanadamu. Ulimi uone hivi hivi, unajenga, unabomoa, unasuluhisha, unafarkanisha, unahuisha na unafisha. Ulimi ukitumia masikio yako ukiapa ulimi huu na wewe ukachange, utakuwa minal faizina insha Allah, utakuwa miongoni mwa waliofanikiwa. Rafiki wa mwanzo ukiwa naye, kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao madeni maisha yako. Wao hawana mipango mingine, ni kukopa tu, na hawana hofu. Kila ukikutana nao wanakuzungumzia kukopa. Waislamu, Mtume anatuambia hivi, japo kukopa ni suna, msikope, kwa sababu madeni yanalaza macho na nyingi ni tamani kuriski maisha. Usipende kuwa na mikopo, tena mikopo yenyewe mpaka inakuwa mikopo ya riba. Yani timing ni kupeana tu information, benki fulani wanakopesha, sehemu fulani ukienda kwa tajiri fulani atakupa. Ukizichukua hizo milioni 100, wewe milioni 10 hujai kushika katika maisha yako. Yeye unaenda kumkopa, anazo hizo milioni 100, lakini iko pale pale, haendelei. Madeni yanaleza laza macho, madeni yanaleta unyonge, madeni yananyima raha. Takuambia kuna vitu viwili na huwezi kuviepuka. Vitu viwili magumu, maisha ya ufukara. Unapokuwa hujui utakula nini, inauma zaidi madeni. Madeni yanauma kuliko njaa, ndugu yangu Muislamu, kwa sababu heshima za watu wengi zimeshuka sababu ya deni. Unamwona Sheikh Othman Michael, naam, kaja kutoa hutuba pale Masjidi Songea, naam. Haya, yule ni shekhe mzuri akiongea mashallah, lakini namdai mwaka 5 hajalipa. Unaona limekaaje hili? Yule bwana kopa halipi, na hata njia anabadilisha, na we njia umebadilisha. Shauri moyo huyu unaiona chungu, kwa sababu kila na mara nyingine hujaoa, hilo tumbo lako ndo limekushughulisha namna hii mpaka unakuwa unadaiwa hapa na pale. Basi kudaiwa si kuzuri kabisa, ni kubaya kudaiwa. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo tayari kumsalia mtu yoyote, lakini hayupo tayari kumsalia mtu mwenye madeni, hata awe ni shahidi, mpaka lile deni lake lilipwe. Angalia hapa, ukiletwa msikitini, cha mwanzo kabla hatujasalia watu wanatangaza, jamani, huyu naye ni binadamu, alikuwa na maisha. Kama kuna mtu anayemdai ajitokeze. Ni jambo baya hili, unashikwa koo mpaka kwa Allah. Kudaiwa hakufai, itokee dharura kwamba leo ningelala na njaa, no way out, la mahala, sina jinsi, nimekopa. Lakini usikope kwa sababu eti nitajirika, hiyo kitu hakuna kabisa. Usikope ndugu yangu Muislamu. Na utamwona mtu akihitajia dua au akikwambia nina matatizo, utasikia ah, shekhe nina madeni. Kwa nini? Masahaba hawakuwa na madeni, na wanawachuoni wa kileo na mujahidina wana maisha ya chini, lakini hawana madeni, na kuishi bila kukopa inawezekana. Na ni harusi, kulipa ni matanga. Miongoni mwa vitu vinavyotia ufukara madeni, kwa sababu kama unadaiwa 300,000 au milioni, ukiwa huna kitu ndo unavyokuwa na fikra nzuri za kulipa madeni ya watu. Allah akinipa leo pesa nalipa, Mungu nipe nilipe. Ukisali tu Mungu madeni, ukipata tap milioni kulipa ile 300,000 shughuli, unasema ndo nimeanza kupata hela sasa hivi, wacha niiweke nitapata nyingine. Hulipi. Na usipolipa deni moja unafungwa mikono, kila siku unakuwa na madeni, hulipi, kwa sababu Allah alikupa fursa ulipe, hujalipa. Madeni yalimfedhehesha mpaka Mtume Muhammad mbele za watu, japo yeye alilipa, Akaja mmoja anaambia, addi ilayya ajri, Muhammadi, nilipe deni langu. Na kati Mtume alishamlipa. Na Mtume madeni yake hajakopa atakale, hajakopa anunue kanzu, hajakopa afunue ajenge banda. Kwanza tamaa hizo hana. Usiwe mwepesi kukopa ni madeni, tamaa hizo Mtume hana. Anakuja sahaba dhaifu, hali yake taabani, anaambia ya Rasulullah, uridu, nipe, sina cha kukila nyumbani, nadaiwa na kesi. Ndo Mtume anatizama, anamkopa mtu, anamkopea mwingine. Haya ndio yalikuwa madeni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo imamu anadaiwa milioni 20 mwaka wa 7. Nashindwa kumuonea aibu, kumdai, nitamfanyia fujo, nitamfedhehesha. Na madeni yanafedhehesha. Kwa hiyo ukiwa umekaa na kabineti kazi yao haina stori zaidi ya kukopa, kaa nao baina ya mbingu na ardhi. Wamekutoa hofu ya kukopa. Kukopa si kuzuri. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa Ijumaa hii tukufu atuondoshee katika mzigo mzito wa madeni Waislamu. Jambo la pili, na kabla sijaenda mbali, ukijua madeni si kitu kizuri, madeni ni mabaya. Mimi nilikuwa fundi wearing Shauri Moyo injection hapa. Miaka ya zamani kuna pahala nilichukua dashboard ya Hais mayai, nilienda kufunga pahala Kurasini. Yule bosi asinipe pesa. Ile pesa nikawa naitafuta kwa njia nyingine. Nilikuwa sijaanza tu kuhutubu hapa, lakini nilikuwa na hutubu misikiti mingine. Nilikutana na yule mdeni wangu, alikuwa ni Mpemba. Live bila chenga, akanipasua mbele ya watu. Alafu wewe shehe ulipi madeni na kudai sana. Ilikuwa 15,000 tu. Nilikuwa mnyonge. Nipe langu nakwambia, kanikunja hivi. Sasa na wewe itabidi niambie, ukiwa huna adabu sikulipi. Haya natupigane. Lakini kiukweli mmoja akasema, shekhe acha utata, kwani unadaiwa kweli au udaiwi? Naambia nadaiwa, ndo mlipe. Basi nilienda kutafuta nikamlipa. Madeni yana fedheha. Kitoto kidogo ukikutana nacho utako shikamoo, ushasahau kama ushampita umri, kwa sababu anakudai. Njia zote zimefungika, hupiti huku kwa sababu una madeni. Yaani nikisema madeni, wale watafuta maisha mnanielewa vizuri sana. Allah tujalie inshallah khairi, tulipe madeni. Kundi la pili ni rafiki ambaye ukiwa naye wallahi utakuwa mtu wa mizinga. Ntoe buku moja, ntoe 20,000, ntoe la 10, ntoe, utakuwa matonya omba omba. Kuna watu wana nguvu vizuri, lakini wallahi wanaomba mpaka aibu. Kuomba kwa njia nyingine ni haramu Waislamu. Usiombe Muislamu. Yuko mmoja kati ya sahaba alitasaddaka baada ya kusilimu ile Barnamanu Quraish, lile bunge la Makuraishi alilitoa sadaka. Alisema baada ya kusilimu, nimfanyie nini mtume afurahi? Akasema sheria zote za kupinga Uislamu zilikuwa zinatungwa katika jumba langu. Sasa nimesilimu nalitoa sadaka liende katika Baitul Mali. Hii ni wakfu. Akatoa sadaka, jambo kubwa sana hili. Lakini katika Waislamu wapya naye miongoni mwao, vikapiganwa vita vya Hunain, tukapata mali nyingi sana Waislamu. Atau nasa fil qisma, Mtume akawaita watu kuwapa mgao. Huyu anampa ngamia 5, huyu ngamia 10, huyu anampa hiki. Sasa wakati watu wanapewa, yule bwana yule, make kuomba ni tabia, tena tabia mbaya. Mara nyingine mtu anacho na anaomba. Basi ikafikia stage yule naye akanyosha mkono kwa Mtume, Mtume usisahau walosilimu wapya na mimi nimo, nipe na mimi changu ya Rasulullah. Mtume akampa, kwa sababu tabia yake hamrudishi mtu mikono mitupu. Kisha alivyompa akamkanya, akamuonya, akamueleza ubaya wa kuomba. Kuomba ni kubaya, na mtu atafufuliwa kama kinyago, hana nyama usoni siku ya Kiyama kwa sababu ya kuombaomba. Wa idha saalta fas'alillah, unataka kuomba, simama usiku muombe Allah. La tasalanna bani adama hajatahu wasalu alladhi abwabuhu la tu'jabu ay la tughlaqu Allahu yaghdhabu an tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'al yaghdhab. Muombe Allah kwa sababu yeye mlango wake haufungwi. Usimuombe mwanadamu shida zako, kwa sababu binadamu akiomba huchukia sana, hata hakuahidi.
Wewe ukiwa na shida we nifuate, muongo sio sifa yake, ila Allah anachukia ukiacha kumuomba. Kwa hiyo Mtume anasema ukitaka kuomba muombe Allah. Wa idha sta'anta, hata ukitaka msaada fasta'in billah. Si ndio mnasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sisi tunakutaka msaada wewe. Mbona kila kukicha kwenye milango ya Wahindi na Waarabu na Waswahili na Wasomali unaenda kuomba nini? Mkimbilie Allah, fafirru ila Allahi khifafan wa thiqala. Kimbilieni kwa Allah kwa mambo mepesi na mambo mazito. Huyu ndo wa kuombwa. Unakuomba kwengine unapoteza channel. Akamueleza ubaya wa kuombwa. Mtu atafufuliwa hana nyama usoni kwa aibu ya kuomba siku ya Kiyama. Yule bwana akamwambia Mtume, wallahi baada ya wewe leo kukuomba na iahidi nafsi yangu mpaka nakufa, sitoomba tena milele. Basi sahaba huyu alipata umri mkubwa sana wa kuishi. Basi unaambiwa alizeeka mpaka anatembelea mkongojo. Ule mkongojo ukimdondoka chini, alikuwa anaona aibu kumtuma hata mjukuu wake kwamba niokotee mkongojo. Hataki kuomba, alikuwa anainama anachukua mwenyewe. Wa'lam, elewa, anna sharafa almu'min, heshima na utukufu wa muumini ni kukinai vya watu. Alaikum bilqanaa, jilazimisheni na kutosheka. Hata ukipewa tushika, lete lete lete. Akipewa huyu akatai. Mtume asema pia jitahidini na kukinai. Bwana shekhe shika, asante bwana, asante. Au usijisumbue, shika bwana, bwana. Mbona unanikatalia? Bwana, basi inshallah. Isiyo mwepesi kama hivyo. Kuna kundi ukiwa nalo utakuwa chama chako ni kuomba kila leo. Zikiingia tu Ramadhani, maustadhi wa chuo mnaanza kuambizana baadhi, tajiri fulani zaka yetu mwaka jana, leo tena, mpaka yule mtu anakirika anakimbia walimu wa dini. Itakiwa wao ndo waende wakaombwe, wakaombwe dua, wakaombwe kila kitu. Kuna sehemu moja nilikuwa na wenzangu miaka ya nyuma tukifanya kazi kwa tajiri fulani. Wallahi yule tajiri aliniheshimu mimi tu, hakuwahi kunibwatiza. Nilikuwa simuombi wala simpi alama ya shida, wala nilikuwa simpi alama ya shida, lakini anampa mtu kitu na anasema kwa sababu wale wote wanahitajia kwake yeye. Kwa hiyo kundi la pili, kuna watu ukikaa nao utakuwa ombaomba, ndugu yangu Muislamu. Lakini kundi la tatu, kuna watu ukikaa nao elimu kwako wewe itakuwa kama kituo cha polisi. Wanadunisha elimu, na wakati tunaambiwa alilmu dhalatal muumini, elimu ni kipotewa cha Muislamu, popote atakapokipata fahuwa haqu biha, yeye ndo mwenyewe. Utulubu ilmi walau bisin, nendeni mkatafuta elimu hata nchi za mbali, elimu ina thamani. Lakini kuna kundi ukikaa nalo anasema haya, waliosoma wamefika wapi? Elimu haina lolote. Ili ufanye biashara mpaka uwe na elimu. Huoni wenye makaratasi yao waliosoma wanazunguka ndo makonda? Huoni wanazunguka kila pahala kutafuta kazi? Unaweza ukafanya biashara bila ya elimu? Hapana, hawa si watu wazuri. Ukiwa nao hawa, elimu kwako wewe itakuwa ni sawa na kituo cha polisi, hutosoma na utakuwa mjinga maisha. Unajua, mtu akikufichia kitu ametaka uwe mtumwa. Wewe si wa kufichiwa elimu. Mtume nubia biiqra, alipewa utume kwa kuambiwa soma, na hakuambiwa asome nini. Kila unachokiona kinafaa kusoma Muislamu, soma. Soma dini yako, soma sekula, pasua Kiingereza, soma Kiarabu, soma sijui kitu gani, mpaka upambaunukiwe Muislamu. Lakini elimu ina umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo wale wanaodogesha elimu waambie wakae baina ya mbingu na ardhi na wewe. Elimu ni muhimu sana. Hata sisi japo ni vidunchu vya elimu, lakini ingekuwa si elimu, izimaiki nsingefungiwa nkapanda hapa. Hapa ni sharafa. Kama sina nauli, basi shekhe ataniambia sadaka ya Waislamu na wewe pata ya boda boda kidogo. Hii yote ni elimu Waislamu. Man arada dunya fa alayhi bil ilmi, anayetaka usahali wa maisha ya dunia asome jamanini, na asiwe mjinga hivyo. Wa man arada al-akhirah fa alayhi bil ilmi, hata anayetaka kwenda peponi asome. Hiyo dunia yenyewe bila kusoma ngumu, ndo akhera utaingia hivi hivi ukiwa mjinga. Hakuna akhera ya wajinga. Wa man arada fihima fa alayhi bil ilmi, anayetaka yote mawili asome. Na kusoma ni kuanzia kuzaliwa mpaka kuingia mwanandani. Hata ni mzee wa miaka 90, soma.
Watu wa kukusomesha wapo. Muislamu, ukiwa na kundi hili, elimu kwako wewe itakuwa kituo cha polisi. Rafiki nambari nne ni rafiki mbaya. Ni rafiki ambaye ukiwa naye wallahi utaonekana kichaa, japokuwa una akili timamu. Utaonekana mwenda azimu, lakini uko sawa. Kuna watu hufai kuandamana nao hata kwa bahati mbaya, kaa nao mbali. Muislamu ana rafiki zake, Muislamu ana watu wake. Ukiwa msikitini hapa, rafiki zako wawe wa kimsikiti msikiti, watu wastaarabu. Unatoka hapa unakwenda kukaa na mateja na nani. Hatusemi ujisikie ujubu tamu, lakini pia kuna baadhi ya watu muonekano wako, heshima yako itashushwa. Kitu cha thamani katika dunia ni heshima ya mtu. Chukua jukumu lako kuilinda heshima yako, usitengamane na kila mmoja wao. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ukionekana nao utaonekana huna maana, na hii inaingia hata katika mambo ya kuoa. Design ya mwanamke uliomuoa utaonekana huna maana. Watu wana klasi zao na watu huoana kwa klasi zao. Basi kaa position yako, umefungamana na nani? Huyu bila shaka ni rafiki wanne kama sijakosea. Lakini rafiki nambari 5 ni rafiki mbaya. Ni rafiki ambaye atakutoa nyumbani kwenu utaenda kuishi jela. Atakutoa nyumbani kwenu utahama Kigamboni, utahama Ilala, utaenda kuishi naye jela. Hafai. Ushakanywa huyu tapeli, wewe unashikamana naye wa nini? Utafungwa. Nenda kule magerezani. Watu wote walioingia magerezani si makosa tu ya wao, wengine kwa kusababishwa. Ukiambia huyu ni hatari, usikae naye. Kwa hiyo kuna baadhi ya marafiki ukishikamana nao utaharibu mfumo mzima wa maisha yako. Lakini rafiki nambari 6, kuna marafiki watakutoa katika dini wako. Lile kusudi la Allah alokupa utalivua, utaiacha dini hivi hivi. Ulikuwa unasali kijana mzuri, ulikuwa mwaminifu kijana mzuri, ulikuwa ukisali sala zote kijana mzuri, lakini ulivyoshikamana na rafiki huyu umekuwa mbaya tena. Pengine sababu ni kuoa tu. Umeoa mwanamke mbaya. Ulikuwa kijana mzuri, ukiheshimu, ukikirimu wazazi wako, ukiwasaidia wazazi wako, muaminiwa wewe, unaadhini msikitini. Lakini baada ya kuingia katika ndoa mbaya, ukaingia na mtu ambaye si sahihi kwako, hivi sasa umewaasi wazazi wako wawili, unaharibikiwa, si mwaminifu, msikitini huji tena. Amir al-Mu'minin Umar, mtoto wake Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, kwa sababu ya kuoa alitaka kuharibikiwa. Mtume alitoa takriri juu yake akasema, Abdullah ni'ma rajul fa in kana yusalli min al-layl. Abdallah ni mja bora, kama angekuwa anazidisha na kuswali usiku, huyu mtoto mzuri, kwa sababu ni rawi wa hadithi nyingi. Baadaye alipokuja kuoa, kampata mrembo wake, sala za asubuhi zinaadhiniwa, ndo anaanza kumkamata mashati, ikawa sala zitaka kumpita. Amir al-Mu'minin Umar akamwambia, mwanangu, sijakulea hivyo, ulikuwa mzuri mwaminifu, ukijitahidi katika dini, lakini umepata rafiki mbaya. Mtume kishasema rafiki wa mtu, dini ya mtu ipo kwa rafiki yake. Kwa hiyo ninachotoa mimi, amri yangu, talliqaha, mpe talaka zote tatu, la raja'ta fi, hakuna kumrejea. Akaona Abdallah baba akafanya jazba kidogo, mbio akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Eti baba ananiambia mke wangu nampenda, hana ubaya, eti nimwache. Mtume ambia, sasa kama ushaambiwa umwache unataka nini? Talikaha, muache. Si baba kasema. Hatuoni kwamba unayumba sasa hivi, wewe mtoto ulikuwa mzuri. Akamwacha, dini yake ikasalimika. Mmemsahau Nabii Ibrahim, anamwambia mwanae Ismaili amwache mke wake, ni mbaya, ataharibu nyumba. Kwa hiyo pia vile vile kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao wataharibu mfumo mzima wa maisha. Tumalize rafiki wa mwisho. Yuko rafiki ambaye pengine unaye, ndugu yangu Muislamu. Kuna rafiki ambaye ukiwa naye la haula wala quwwata, utajuta. Majuto ni mjukuu, majuto ni mjukuu. Kuna rafiki ukifungamana naye utajutia maisha yako, utajuta na utaendelea kujuta mpaka unaingia kaburini. Ukifungua kompyuta, wale watu wanafanya editing, au ukichezea simu kwa muda mrefu, utakuta saa nyingine ukiupload kitu inachelewa, simu nzito. Unajua unafanya nini kurekebisha? Kuna sehemu ya kuireboot, kuirestart.
Unairestart, unakuta inazima, inaanza upya, inakuwa ina energy, ina power. Hapo umedelete kosa la mwanzo. Lakini kuna baadhi ya makosa katika maisha yako ukishafanya mistake huwezi kudelete, ndio ishaondoka kabisa. Wako marafiki watakusababisha utajutia maisha yako yote yote kabisa. Kuna baadhi ya marafiki, mfano mtoto wa kike amekaa na marafiki wabaya. Marafiki hawapitwi na klabu yoyote, hawapitwi na miziki ya usiku, marafiki hawajatulia. Unamkuta mtoto wa kike anaanza kuhangaika hangaika, mara huku mara huku, wanaanza kufundishana kutafuta mabwana, wanakwenda kuziniwa, tap, kashavunjiwa usichana wake, umeshaondoka. La kwanza. La pili, anapewa mimba kabla ya kuolewa. Kuna madhara makubwa kwa pande zote, mke na mume, kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa kuna madhara makubwa. Kashapata mimba, na bahati mbaya ile mimba baba alombebesha kaikataa ile mimba jumla jumla. Huyu kapata kilema cha maisha. Wengi kwa sababu ya magrupu na marafiki. Nendeni majumbani mwao, mtakuta mabinti wanauza vitumbua nyumbani, hawana soko tena, lishashuka soko lao. Wamehangaika hangaika, wamekanywa, hawasikii, wameshikamana na marafiki yao, wamepigwa mimba, wako nyumbani, hawana pa kwenda sasa hivi. Na mwanaume yoyote hapendi kuoa mzinzi, japo kwa yeye mwenyewe hajatulia. Vipi, uliolewa? Sijaolewa, alipata mtoto bahati mbaya. Huu mtihani huu. Sasa unakuta hata kama ataolewa kwa baadaye, atalazimika, atakuwa mama namba moja ambaye ana mababa wawili. Hawezi kukata kamba ile ya kwanza, kwa sababu akiolewa na baba mwingine, sasa huyu mtoto atapokuwa ana shida lazima amtafute yule baba wa zamani, atakuwa mama wa baba wawili. Lakini mara nyingine ikahitajika damu ya mtoto hospitalini, ambiwa atakiwa achangiwe damu, tafuta damu ya babake. Hawezi kutafuta damu ya baba huyu mpya, lazima atamtafuta connection na yule. Hichi ni kilema cha maisha. Si bora wanawake, wanaume ndio kabisa. Amepata marafiki wabaya, walianza kumvutisha sigareti, baadaye bange, baadaye madawa ya kulevya, baadaye na ulevi. Mwisho kabisa alikuwa na mke wake mzuri. Wengi tumewaona, ana mke mzuri, mtoto kaolewa vizuri, kaoa vizuri, tumemchangia vizuri, anauza spare zake. Hivi sasa kaanza kwenda nje kuchukua mizigo, kapata marafiki, wanaanza kutumia madawa. Sasa hivi kawa mteja, familia ishamshinda, washaondoka, teja kabisa. Kapoteza familia yake, kapoteza afya yake, anachosubiriwa sasa hivi ni kufa. Alikuwa na mambo yake. Sababu nini? Hao marafiki tu. Marafiki wabaya si wa kushikamana nao. Ukimwona mtu anakujia lakini ni rafiki, hafai. Lakini mwisho kabisa na mwisho tena, kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao utakuwa maskini mpaka unaingia kaburini. Sina muda wa kuwachambua. Lakini pia kuna baadhi ya marafiki wa mwisho ukiwa nao utarudisha namba yako mapema. Wote tuna registration kutoka kwa Allah, wote tumesajiliwa na kila mmoja kapewa umri wake. Lakini kuna baadhi ya watu wanaukata umri wao kutokamana na jinsi ya marafiki waliowapata. Makundi mabaya sana, ni mabaya, na utakufa mapema kwa sababu marafiki uliokuwa nao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie marafiki wema, marafiki wanaofuata sunna na Uislamu. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar. Fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وظنما، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية البشر عشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا.